Shehena hii ya sukari ambayo ni ya pili sasa kuingia hapa nchini baada ya serikali kutoa vibali kwa wafanyabiashara ili kukabiliana na uhaba wa sukari, imeelezwa hapa kwamba shehena nyingine zitaendelea kuja ili kuhakikisha kwamba hakuna tatizo lolote la sukari na bei itaendelea kuwa ile ile elekezi, na wale ambao wataenda kinyume basi hatua kali zitachukuliwa juu yao.
Hii inaungana na ule mzigo ulioshuka siku ya kwanza ambao tuna imani kabisa sasa tunapoanza kuutoa kuupeleka sokoni, hii itakwenda kuleta utulivu wa soko na kuimarisha bei. Lakini tunataka tufahamu kitu kimoja, sukari hii inayoingizwa kutoka nje ya nchi, serikali imetoa msamaha wa kodi na itauzwa hivyo kutoka kwa muingizaji mpaka kwa mlaji, wote watapata msamaha wa kodi. Na hii ni serikali baada ya kuwa imetambua kwamba isipofanya hivyo walaji hawatapata sukari hiyo kwa bei ambazo ni himilifu. Kuna meli ya tatu itaingia wakati wowote baada ya meli kuwa imetoka hapa, kwa sababu iko hapa inasubiri kupata nafasi ya kuja kushusha. Kondo zinaendelea kuingia hivyo, na kwa mwezi huu kufika kwenye wiki ya pili ya tatu ya mwezi huu tutakuwa na sukari ya kutosha kabisa na itakuwa imesambaa nchini kote.
Uingizaji wa sukari hii si kwamba wazalishaji wa ndani hawaendelei, bali wazalishaji wa ndani wanaendelea kuzalisha kidogo kidogo, na wameeleza basi zaidi ya tani 100,000 zitaingia ili kutatua changamoto yote ambayo iko hapa nchini. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.